Tunaanza kuiona Arsenal ambayo tulikuwa tunaijua.
Kuna timu yote inataka ubingwa EPL msimu huu, basi wapambane kuifunga Liverpool.
Kwa sasa hivi amepoteza michezo miwili dhidi ya Brighton lakini na Tottenham Hotspur.
Ndicho ambacho alikipanda. Kwa hiyo anavuna kile ambacho alikuwa amekipanda.
Karibu tena mtazamaji wa FGA TV, na hapa ni upande wa kimataifa zaidi, na hii ni Sport Recap ya FGA TV. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini Kiepo Benedicto yupo hapa kwa ajili ya kukujuza zaidi. Tunaenda kuiangazia Manchester City ambayo haina mwendelezo mzuri kwenye hizi mechi tatu za ligi kuu, lakini tunaenda kuiangazia Arsenal pia ambayo kwa siku ya jana imepoteza mchezo mmoja dhidi ya Liverpool. Tunarejea muda si mrefu. Maneno yalikuwa ni mengi sana kwamba Arsenal mechi za mwanzoni Kiepo anakutana na vibonde anawapiga tu kwenye pre-season, lakini mechi za mwanzoni anachukua vichwa.
Yeah.
Lakini kwa siku ya jana baada ya kukutana na Liverpool, niseme watu wamesema sasa tunaanza kuiona Arsenal ambayo tulikuwa tunaijua, kwa maana Arsenal ambayo itakuwa na watu ambao tutajua sasa kikosi chao. Jana wamecheza game na kikosi cha Arsenal, watu walimpa matumaini mengi kutokana na sajili ambazo kazifanya, lakini mpira waliokuwa wanaucheza kwenye michezo ya mwanzoni na pre-season wakajua anaenda kuwawini Liverpool.
Yeah.
Bahati mbaya wakapoteza.
Ah, sawa. Unajua kabla ya yote, yani kama hujazungumza chochote cha kuilaumu Arsenal, cha kwanza ujiulize Arsenal walicheza na nani? Hiko ndio kitu cha msingi sana ambacho unapaswa kujiuliza. Katika siku ya jana Liverpool walituonyesha kwamba kama kuna timu yote inataka ubingwa EPL, basi waifunge Liverpool. Yeah. Kama kuna timu yote inataka ubingwa EPL msimu huu, basi wapambane kuifunga Liverpool. Yeah, nitakwambia kwa nini. Katika mchezo wa jana Arsenal walijitahidi kufanya vitu vingi sana. Vingi, lakini Liverpool walikuwa wanafanya vitu basic tu. Hadi half time wanaenda walikuwa 0-0. Tumerejea kipindi cha pili, ukitazama Arsenal walipiga kona 8 jana. Kona 8, lakini hata hamna hata moja ambayo iliweza kuamua kitu.
8 walitumia.
Lakini hakupiga kona, alipiga kona moja tu Liverpool. Liverpool alipiga mashuti 7 katika mchezo mzima. Katika hayo 7, matatu yalilenga lango, moja likawa goli. Sio, umeelewa? Arsenal alipiga mashuti 11 katika mchezo wa jana. Katika mashuti 11, moja ndio ambayo limelenga lango. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo ukitazama hali jinsi ilivyo, yes, unaweza kumsema Arteta kwa nini imetokea vile?
Okay.
Kwa nini hawajafanya mazoezi kwenye set pieces? Mnapigaje kona 8 afu mnashindwa kupata magoli? Yeah, mnakujaje mnapiga mashuti 11 afu moja linalenga lango? Nadhani kuna sanaa kubwa sana ya ulinzi ambayo Liverpool walikuwa nayo katika siku ya jana. Na hata Arsenal wao wenyewe wanafahamu ya kwamba kama wanataka kuwa bora na katika msimu huu wa ligi, basi wanapaswa kuongeza baadhi ya vitu. Kuna accuracy fulani wanapaswa kuiongeza kwenye baadhi ya maeneo hasa na how to shoot, lakini pia kutumia set pieces kama mipira ya kona. Lakini ukiwatazama Liverpool walibadilika, sio wale ambao tuliwazoea ni rahisi kuruhusu sana magoli. Ndio maana unaona walifanya kazi kubwa sana kuzuia. Yaani ukiona hiki ambacho kimetokea kona 8, maana yake walifanya kazi kubwa sana kuzuia katika eneo lao. So kwangu mimi naweza kusema kwamba Arne Slot alituonyesha sanaa ya timu ambayo inatafuta au inatetea ubingwa mbele ya timu ambayo ina discipline kubwa ya kufanya high pressing ambayo ni Arsenal. Na ukichomoka vile mbele ya Arsenal, maana yake wewe ulifanya kazi kubwa ya kushindana na pressure, na ndio maana mara nyingi mipira mingi Arsenal walikuwa wamefaidika. Ndio maana unaweza kukuta hizo kona 8 zimepatikana, lakini mipira 11 ilipigwa kuelekea katika lango la Liverpool. So kwangu mimi nitawasifu Liverpool, na kama wakicheza kwa discipline hii dhidi ya timu yoyote, basi naona wakitetea ubingwa.
Wakitetea ubingwa mapema, lakini sio kwamba Arsenal naye alionyesha kidogo alikuwa na madhaifu yake kwa siku ya jana.
Yeah. Yeah, sure. Ndio maana nimekuambia kati ya kitu ambacho Arteta anapaswa kukifanyia kazi ni vitu viwili. Cha kwanza, accuracy kwenye kushuti katika eneo la mwisho. Hiko ndio kitu cha msingi sana. Yaani tunakwenda tunacheza, tukifika tunashuti wapi? Sio, umenielewa? Ndio tunafika tunashuti, tumeshuti mashuti 11, moja pekee limelenga lango.
Maana yake wewe kwenye kushoot ulikuwa hauna shooting accuracy. Hiyo ndo sifa mojawapo ambayo safu ya ushambuliaji huwa inasaidia kupata magoli. Ndio maana ukitazama Liverpool walipiga mashuti 7, matatu yalilenga lango, moja likawa goli. Sio, umenielewa? Maana yake licha kwamba walipiga mashuti machache zaidi katika mchezo, lakini waliweza mawili matatu hayo, moja likawa goli. Sasa mimi nina uhakika kama mashuti 11, imagine 9 ingekuwa ni shot on target. Kweli mashuti 9?
Wakose hata moja.
Ah, bana, isingewezekana. Twende kwenye set pieces. Wamepiga kona 8 katika mechi husika. Yaani kona 8 zote. Sasa mimi nakuhakikishia kitu kimoja. Hizo kona 8 zingekuwa ni Spurs. Ah, mngesema tu.
Sawa.
Mngesema jambo.
Kiepo bwana hana matumaini na Arsenal kwa sababu takwimu ambazo ameziweka hapa na Arsenal kushindwa kuzitumia, kuna namna inabidi kocha angalie jinsi gani ya kuifanya.
Yeah. Yeah.
Lakini tukiachana na Arsenal ambaye amepoteza mchezo na Liverpool kwa sababu ana marudio naye, tutaona atafanya nini. Tumwangazie Pep Guardiola, kocha wa Manchester City ambaye moja ya makocha wakubwa, timu kubwa, lakini hakuwa na historia ya kupoteza michezo tuseme michezo ya mwanzoni alikuwa hana historia ya kupoteza ndani ya michezo 7, lakini kwa sasa hivi amepoteza michezo miwili dhidi ya Brighton lakini na Tottenham Hotspur.
Yeah.
Kashinda mchezo mmoja kati ya michezo mitatu. Imekuwaje? Tatizo nini?
Yeah, unajua kile ambacho Pep anakipata ndicho ambacho alikipanda. Kwa hiyo anavuna kile ambacho alikuwa amekipanda. Nilikwambia Pep alisema kwamba hahitaji kufanya usajili mkubwa sana katika dirisha hili kubwa. Na ukitazama kweli hajahangaika sana katika dirisha hili kubwa. Lakini project yake aliyokuja nayo kutoka mwaka 2017 maana yake ime expire. Kwa sasa hivi anapambana kuitengeneza project upya. Kwake yeye sio hasara kwa sababu kwenye miaka yote ambayo ameshinda Premier League mara 4, ameshinda Champions League mara 1. So kwa project yake ilimlipa. Kwa sasa hivi anapambana kutengeneza project nyingine kwa ajili ya miaka mingine ambayo inakuja. Sasa wenzetu, kuna wakati wewe unatengeneza timu yako na kufanya project yako, maana yake utapitia hizo ups and down, ndicho ambacho anakipitia kwa sasa Manchester City. Kwa hata viongozi, maana unaona licha kwamba timu inapoteza, ushaona kuna pressure? Hakuna pressure. Kwa sababu viongozi wanajua internal walidiscuss, wanajua nini ambacho wanakwenda kukifanya. Lakini umeona Manchester United wakipoteza kuna pressure kubwa, kwa sababu pengine viongozi wameshakubaliana kwamba project yetu sasa inapaswa itupe matokeo.
Matatu.
So mimi ninaamini Pep mwenyewe anafahamu ugumu na hali ambayo anapitia, na niseme ukweli, ukiondoa tunasema project yake anataka kuitengeneza upya, aina ya timu ambazo zimemfunga sio timu za wasiwasi.
Brighton,
Nakwambia hawa Brighton, hawa Spurs, kuna watu watacheza nao watakufa. Hawa wakubwa, nakuhakikishia.
Tottenham Hotspur.
Hawa wakubwa kuna mtu atacheza nao atakufa.
Labda kwa Tottenham Hotspur kidogo nampa maua yake, lakini Brighton, Brighton bwana City
Huyu Brighton unamwona mtu wa kawaida? Nakwambia leo amekufa Manchester City, si ndio? Amekufa Manchester City, kuna mkubwa mwingine hapa atakufa, nakwambia.
atakufa mbele ya Brighton.
Tutakuja tutazungumza hapa kwenye Sports Recap.
Sawa, Kiepo katuhakikishia kwamba baada ya Manchester City kupoteza mbele ya Brighton, mbele ya Tottenham Hotspur, Hotspur tumtoe kidogo, lakini huyu Brighton ambaye anamtaja Kiepo, mimi kidogo nasema City waliamua wenyewe kujikanyaga kwa sababu wachezaji wakubwa wanao kila kitu anacho. Tutaongelea kwa sababu bado mechi zinaendelea na vitu vingi ambavyo vitaenda kutokea kwenye ligi kuu ya Uingereza. Hatuna la ziada hapa ndani ya Sports Recap kwenye upande wa kimataifa. Tulikuwa tunaiangazia Manchester City kupoteza michezo miwili mfululizo, lakini tulimwangazia Arsenal ambaye kwa siku ya jana kapoteza mbele ya Liverpool. Kipi wakifanyi, waendelee kujipanga, sio?
Yeah, kujipange.
Mjipange. Tunamaliza hivyo. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini Kiepo alikupa uchambuzi kiundani zaidi. Tukutane tena wakati mwingine.